Nilikwambia asubuhi ni tumbo, ni tumbo ambalo Mungu anapitishia riziki, na malango ya jioni na malango ya asubuhi. Roho inayomiliki asubuhi yako inamiliki siku yako na riziki yake. Ndio maana saa nyingine ibilisi anakufanya, saa nyingine mnaamka asubuhi mnagombana na mume wako asubuhi tu, mchana marafiki, jioni marafiki, ngoja ifike asubuhi utafikiri sio nyinyi mlikuwa mnaongea jana. Shetani hana shida na nyinyi, ana shida na lango lenu la asubuhi. Kwa sababu anajua akiwavuruga hapo, hicho kitu mtakachotema katika kuongea ndicho kitakachoamua siku yenu inaendaje siku nzima. Ndio maana lazima ujifunze kuiombea asubuhi, jioni, ili Mungu aweze kuimiliki asubuhi. Achilia damu ya Yesu kwenye lango la asubuhi. Achilia damu ya Yesu kwenye tumbo la asubuhi. Likatae shetani anapotumbukiza vitu vya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana nilikusomea Zaburi ya 22 anapozungumza sema, kwako nilitupwa tangu tumboni. Tangu tumboni alitupwa, tangu tumboni. Tangu tumboni ni Mungu wake. Anasema ulinitoa tumboni. Mungu yoyote ambaye anafungishwa agano, unisikilize vizuri, na siku yako uliozaliwa, anatawala vitu